Basi mpenzi mtazamaji, ni asubuhi njema ambayo Mungu ameturausha vema kabisa, nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba wewe umeamka vizuri na Mungu amekulinda usiku kucha. Basi mpenzi mtazamaji, kabla utoke uende nyumbani, ningependa tu utulie kidogo na upate nafasi ya kuweza kupata baraka. Haya ni manyunyu ya baraka ndani ya nyumba. Ni mimi mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva, nikiamini ya kwamba neno la Mungu litazidi kuwa ya manufaa katika maisha yako, na vile tunavyoendelea na kupokea neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Simon Musyoka kutoka huko MBC Bomani, ni tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa, unazidi kuinuliwa kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Kabla hatujampata mtumishi wa Mungu Simon, hapa ni wimbo na tuendelee kubarikiwa. Karibu.
Mpenzi mtazamaji, naomba kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo mahali ulipo, huhali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba ubuheri wa afya, umwingi wa nguvu na umwingi wa shukurani kwa mibaraka ambayo Mungu anazidi na kukutendea na kumiminia maishani mwako. Basi ni furaha yangu kuu kuzidi kukualika katika kipindi chetu, na hasa kipindi chako ukipendacho sana cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Ningelipenda kukukaribisha siku ya leo kwa ajili ya kujumuika pamoja katika neno ambalo tutaweza na kujifunza kutoka kitabu kile cha Yoshua. Tutaweza kusoma Yoshua mlango ni wa 6. Tutasoma mstari wa 12 tufike ule wa 18, sorry, wa 16, alafu tutaruka tusome mstari huo wa 20 hata huo wa 21. Lakini kabla hatujasoma tupata maombi. Asante Baba yetu kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umetupa tunapozidi kuendelea na kujifunza neno lako, tukiomba tu uendelee kunena nasi, kunena na roho zetu na kunena na mioyo yetu. Mbariki mpenzi mtazamaji, na hata pia ukaweze kulibariki neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Kitabu ni cha Yoshua, mlango ni huo wa 6. Yoshua mlango ni wa 6. Nitasoma kuanzia mstari wa 12 nifike huo wa 16, na nitaruka nisome mstari huo wa 20 na huo wa 21. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakachukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya kwa siku 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 makuhani walipopiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapa mji huu. Mstari wa 20. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakapiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kuukabili mbele, wakautoa huo mji. Basi wakaziangamiza kabisa vitu samani, mstari wa 21. Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga. Mpenzi mtazamaji, maishani mwetu kunazo kuta ambazo ni za aina mbalimbali, na zaidi kuta ambazo hutupa changamoto. Ninapozungumza kuhusu ukuta ama kuta, ninazungumza kuhusu vikwazo ambavyo huwa vinatukabili na zaidi vinatuzuia ili tukaweze na kuwafikia malengo yetu maishani mwetu. Naamini ya kwamba kila mmoja anavyo vikwazo fulani fulani ambavyo vinamzuia kufikia kupata yale ambayo anayaazimia maishani mwake. Lakini asubuhi ya leo ningelipenda kuzungumza kuhusu kwa imani kuta zitaanguka. Kwa imani kuta zitaanguka. Mahali hapo ambapo tumeweza kusoma, ukisoma hapo nyuma kidogo, chapters zilizo hapo nyuma, utaweza kuona ya kwamba ni wakati ambapo mtumishi wa Mungu Yoshua alikuwa amechukua usukani. Alikuwa amechukua usukani kutoka kwa kiongozi aliyekuwa kiongozi wa wana wa Israeli ambaye ni Musa. Na sote tunafahamu na kuelewa ya kwamba wakati Musa alipokuwa akifariki, aliweza kuacha mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli kuelekea nchi ya ahadi ya Kanaani mikononi mwa Yoshua. Basi Musa aliweza kufariki kabla ya wana wa Israeli hawajavuka mto wa Yordani. Kama vile tunavyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Aliweza kukaa na wao katika ile tunaita river banks za River Jordan, na akawakumbusha mengi ambao Mungu alikuwa amewatendea katika safari yao. Alafu Musa akafariki na akawacha. Baada ya kufariki, Yoshua alichukua usukani na akawaongoza kuvuka mto wa Yordani. Walipovuka mto wa Yordani, mji wa kwanza ambao waliingia ulikuwa ni mji uliojulikana kama Yeriko. Na Yeriko ni mji ambao ulikuwa umejengwa miaka mingi sana, na ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umejengwa thabiti sana, na ulikuwa ni mji imara sana. Na huo mji uliweza kuzungushwa ukuta ambao ulizunguka mji huo wa Yeriko, ama ile tunaita perimeter wall. Ukuta ule uliweza kuwekwa ili kuleta usalama ama kuleta security katika mji ule. Na wana wa Israeli walihitajika kuingia katika mji ule wa Yeriko ili wakapata kupigana vita na kuendelea na mbele katika safari yao ya kuelekea Kanaani. Na kwa sababu palikuwa na ukuta, ukuta ulikuwa ni kizuizi, ukuta ukawa ni changamoto ya wao kuingia katika mji ule. Lakini tunaona Mungu akizungumza na Yoshua na akawapatia instructions vile ambavyo wangelipaswa na kufanya ili waweze kuangusha ukuta ule, wapate na nafasi ya kuingia katika mji wa Yeriko na kupigana vita na wana Yeriko. Basi Mungu akawaambia kwamba hivi ndivyo mtakavyofanya. Mtakita mahema karibu na mji ule, na vile mtakuwa mkifanya kila asubuhi, mtakuwa mnaamka, mnaenda, mnazunguka mji ule, mnazunguka ukuta ule mara moja, mkiongozwa na makuhani ambao watakuwa mbele yenu wakibeba matarumbeta, wakibeba na hata sanduku la Mungu ambalo lilikuwa na amri ama maagizo ambayo Mungu alikuwa akaagiza wana wa Israeli. Zile amri 10 za Mungu zilikuwa zimewekwa katika sanduku speciali, ndiyo inazungumza kuhusu sanduku la Mungu ikiwa mbele yao. Basi akawaambia mtafanya hivyo kwa muda wa siku 6. Na hivyo ndivyo walifanya. Wakaamka siku ya kwanza, wakaenda wakazunguka ukuta ule mara moja na wakarudi katika kambi. Siku ya pili wakafanya vile vile. Siku ya tatu wanazunguka tu wakiwa wamenyamaza. Siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Siku ya saba Mungu alikuwa amewaamurisha ya kwamba hiyo siku ya saba watazunguka mara 7. Hawatazunguka mara moja.
Zile siku zingine walikuwa wanazunguka tu once, lakini siku ya saba Mungu aliwaagiza waweze kuzunguka mara saba. Na mara ya saba, maana saba ni ukamilifu wa Mungu, Mungu akasema ya kwamba wale ambao walikuwa wamebeba zile tarumbeta watazipiga zile tarumbeta na watapiga kelele kama ishara ya kuonyesha ya kwamba basi wameumiliki ule mji. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Tunaona ilipofika siku ya saba, wakaenda wakazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hadi ya tano, ya sita, hadi ya saba. Ilipofika mara ya saba, Joshua akawaambia, mpige kelele, mupaze sauti zenu kama dhihirisho tosha ya kwamba huu mji tumeumiliki, huu mji tumeukomboa, huu mji uko mikononi mwetu. Basi mara ya saba walipozunguka, wale makuhani wakapiga zile tarumbeta, wana wa Israeli wakapiga kelele nyingi sana, wakapiga kelele kama ishara ya kuonyesha mji uko mikononi mwetu. Biblia inasema ya kwamba mara hiyo hiyo ukuta ukaanguka. Ukuta ukaanguka wenyewe. Hebu fikiria hilo. Ukuta ukaanguka wenyewe, wakaingia ndani ya mji, wakawateketeza na kuwaangamiza na kuwaua, kama vile tumesoma mstari huo wa 20 na 21. Mpenzi mtazamaji, huo ulikuwa ni ukuta physical ambao ulikuwa unazunguka mji ule, na ulikuwa ni kizuizi cha wana wa Israeli kuendelea na safari yao. Ninajua ya kwamba tumezungukwa na kuta nyingi sana ambazo ni vizuizi maishani mwetu. Kuta nimesema ya kwamba ni vikwazo ambavyo vinatuzuia kusonga na mbele, kufikia, kuyapitia, kuyafikia maazimio ambayo tunahitaji kuyapata maishani mwetu. Na ninapozungumza kuhusu kuta, si ukuta physical, no. These are spiritual walls ambazo zimekitwa mbele yetu. Mara kwa mara shetani anatuwekea ukuta ambao unatuzuia kusonga na mbele. Tunawekewa ukuta maishani mwetu. Shetani ametuwekea ukuta katika familia zetu. Tunakumbana na ukuta katika sehemu zetu za kazi ambazo tunazitekeleza. Unajaribu biashara, unapatana ya kwamba kuna ukuta ambao unakuzuia kusonga na mbele. In other words, kuna kikwazo maalum, kuna kikwazo speciali ambacho shetani anakuwekea na kinakuzuia. Unajaribu, unang'ang'ana, lakini unashindwa na kusonga na mbele, unashindwa na kufanikiwa, unashindwa na kufaulu, maana kuna obstacle ambayo imewekwa mbele yako. Na ndiposa siku ya leo ninataka kukutia moyo na kukuambia kwamba hiyo obstacle, hicho kikwazo ambacho kinakuzuia, basi Mungu ana uwezo wa kukuondolea kikwazo hicho. Lakini unahitaji kuzingatia mambo matatu ambayo ni muhimu sana ili ukuta ambao unaokuzunguka ukapata na kuanguka, kikwazo ambacho kinakuzuia kusonga na mbele kapata na kuondolewa, inahitajika ukazingatie mambo matatu. Jambo la kwanza, hawa wana wa Israeli walihitajika kuwa watiifu sana. In other words, walihitajika kufuata instructions. Maana Mungu aliinstruct vile ambavyo walipaswa kwenda kuzunguka ukuta ule. Maana instruction ya kwanza ni kwamba mtaamka asubuhi na mapema mkazunguke mara moja. Day 1, day 2, up to day 6. Those were the instructions ambazo Waisraeli walipewa. Na kwa kweli walifuata maagizo yale up to the letter. Vivyo ndivyo ilivyo, ili kuta zile ambazo zinakuzunguka zikapate kuondolewa, zikapate na kuanguka, ni lazima ukawe mtu wa kufuata masharti. Unapoenda hospitalini, daktari anapokuandikia dawa huwa anaandika hapo masharti ama guidelines za vile utaweza kutumia dawa zile. Ndio maana ukipewa unaona imeandikwa 2 times 3, meaning kunywa tembe 2 mara 3. Zingine zimeandikwa 1 times 3, kunywa tembe 1 mara 3. Usipozingatia masharti yale, basi zile dawa hazitakusaidia. Na ndivyo ilivyo. Kuna masharti mengi ambayo Mungu ametupatia. Kunazo guidelines nyingi ambazo Mungu ametupa. Lakini je, huwa tunazifuata? Ni sawa unahitaji kubarikiwa maishani mwako. Ni sawa unahitaji vikwazo zikapata kuondolewa, lakini umezingatia yale masharti ambayo Mungu amekupatia? Maana Mungu ametupa masharti mengi na ni lazima tukapate kuwa watiifu. Mungu anatuagiza aje kuhusu maisha yetu. Mungu anahitaji tukaweze kuishi vipi? Mungu anahitaji tukaweze na kumtumikia namna gani?
Maana Biblia imetupa maagizo ya vile ambavyo tunastahili na kuishi. Lakini ukiishi tu kwa kujiachilia, ukiishi tu kwa vile unavyopenda, ni lazima kuta ziendelee na kukuzonga na kukuzuia kusonga na mbele. Lakini kama utaishi kulingana na vile Mungu anahitaji, kama utaishi kulingana na mapenzi ya Mungu, kama utaishi kulingana na vile Mungu anahitaji ukapata na kuishi, basi nataka kukuambia kwamba vikwazo vile vitaweza kuondolewa. Jambo la pili, tukio lile ama jambo lile lilihitaji uvumilivu mwingi sana. Hebu fikiria kuamka asubuhi, very early in the morning, baridi ni kali, na unaenda unazunguka tu, na hakuna kitu unafanya, unazunguka kama mwenda wazimu, unazunguka tu, unazunguka tu, unazunguka tu, na ni kuanzia Monday to Saturday unazunguka tu na unarudi, na hakuna kitu unafanya, unazunguka. Hebu imagine uambiwe ya kwamba uko na ile shida ambayo uko nayo, suluhisho lake ni kuamka kila siku kuzunguka nyumba yako asubuhi. Unajua kuna watu wanaenda kwa waganga, kwa mfano wale wanaenda kwa waganga, wao wanaenda wanapewa vitu na wanapewa masharti mingi sana, na lazima ufuate yale masharti. Unaambiwa oh, sijui usivae nguo hii, sijui uvae nguo iko namna gani, sijui utembee, sijui nini ukiwa uchi, sijui uamke very early in the morning. Lazima ukuwe mvumilivu, maana ukikosa kuwa na uvumilivu maishani mwako, basi kile ambacho unakihitaji hakitafaulu. Na ndiposa wana wa Israeli waliweza kuvumilia sana. Uvumilivu ni jambo la maana sana maishani. Unajua kuna watu wakikumbana na changamoto kidogo tu wanaanguka. Wakikumbana na changamoto kidogo tu wanaona sasa ni kana kwamba wamefika mwisho. Lakini naomba kukuuliza, Ayubu alivumilia mambo mangapi? Mimi sijui kama kuna mtu aliyejaribiwa maishani kama Ayubu, lakini alivumilia mambo mangapi? Basi uvumilivu unahitajika sana maishani mwako. Because we usually say delay is not denial. Ukuwa mvumilivu ya ukijua ya kwamba Mungu ataweza kukuondolea kuta zile. Kuna watu wanahitaji huwa wanaona ya kwamba kufanikiwa ni jambo ambalo unahitaji kufanikiwa siku moja. Ukianzisha biashara inasimama inanawiri, alafu sasa mambo inakuwa sawa sawa. La, unaanzisha unachomeka, unaanzisha unafunga, lakini unavumilia na unang'ang'ana tu. Wakati utakapofika Mungu atakuondolea ukuta ule. Jambo la tatu na la maana, na hili tunalisoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 na mstari wa 30. Biblia inasema ya kwamba kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa mara saba. So jambo la tatu, ili kuta ambazo zinakuzunguka zikapate na kuanguka, ni lazima ukapate kuwa na mwingi wa imani. Faith matters a lot. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana mambo yasiyoonekana, kama vile tunavyosoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 na mstari wa kwanza. Nimesema ya kwamba jambo lile si jambo ambalo lilikuwa la kawaida. Ati uambiwe upige nduru, upige kelele baada ya kuzunguka na ukuta utaanguka. Ilihitaji imani ya hali ya juu sana. Kwa hivyo mafanikio maishani mwetu yanategemea na hali ya imani na kiwango cha imani ambacho tuko nacho. Na mtu anayekuwa na imani ni mtu ambaye akitazama anaona makuu yakitendeka maishani mwake. Mtu aliye na imani ni mtu ambaye akitazama haoni obstacle mbele zake. Ijapokuwa obstacles ziko, ijapokuwa obstacles ni nyingi, anaangalia na anaona, haoni zile obstacles, lakini anaona ushindi katikati ya obstacles zile ambazo zinamzunguka. Mpenzi mtazamaji, imani ni jambo la maana sana. Ni lazima ukapate kuwa mwingi wa imani, maana ile imani itakupatia ujasiri wa kusimama na kukabiliana na kuta zote ambazo zinakuzunguka na kukabiliana na kuta zote ambazo ni obstacles maishani mwako zinakuzuia, vizuizi vya baraka maishani mwako, vizuizi vya mafanikio maishani mwako. Those are the walls that I'm talking about. But through faith, nataka kukuambia kwamba kuta zote Mungu ana uwezo wa kuziangusha. Tuendelee na kumtumainia Mungu, tuendelee na kumtegemea Mungu na kumuita yeye hawe tumaini letu na tegemeo letu la karibu, maana atatupa nguvu za kukabiliana na kuta zote ambazo ziko mbele zetu. Kama vile kuta za Yeriko zilianguka, asubuhi ya leo ninakuombea ili kuta ambazo zinakuzunguka zikapata na kuanguka kwa imani. Haijalishi ni magonjwa ambayo yamekusumbua na kukuzungusha huku na huku, haijalishi ni ukosefu wa kazi, pengine ndio ukuta ambao unakuzunguka. Maybe huenda ikawa ukuta ambao unakuzunguka ni ukosefu wa imani. Sorry, ukosefu wa amani. Hauna amani moyoni mwako, hauna amani katika ndoa yako, hauna amani katika familia yako, katika nyumba yako, hauna amani kabisa, umekosa usingizi, kila siku ni kilio. Huo ni ukuta, lakini kwa imani ukuta ule unaweza ukaanguka. Mtumainie Mungu, mlilie Mungu, mtegemee yeye tu, usimlilie binadamu, usimwambie mwanadamu shida zako.
Ambia Mungu ana uwezo wa kuporomosha na kusambaratisha kuta zote ambazo zinakuzunguka. Na nimesema kwamba kuta ni vizuizi ambavyo vinakuzuia, vikwazo ambavyo vinakukwaza usiweze kusonga na mbele. Lakini jambo la kwanza, follow instructions to the letter. Fuata maagizo. Ishi kulingana na vile Mungu anavyopenda. Ishi kulingana na maadili ambayo Mungu anahitaji ukaweze kuwa nayo. Jambo la pili, lazima uwe mvumilivu. Usikumbwe na shida tu basi upoteze tumaini, uone ya kwamba sasa maisha hayana maana. No, vumilia mpendwa. Na jambo la tatu, imani ni jambo la maana sana. Ukiwa na mambo matatu, kuta zote zitaanguka. Maana kwa imani kuta zitaanguka. Bwana akubariki sana, na Bwana akupiganie na akuzingire na aangushe kuta zote za yule mwovu ibilisi maishani mwako. Na tuombe. Asante ewe Mwenyezi Mungu, kwa maana umenena nasi. Neno lako limetupa nguvu na zaidi likatupa tumaini. Kama vile uliwapigania wana wa Israeli katika mji ule na ukaangusha kuta ambazo zilikuwa zinazunguka mji ule. Hiyo ni dhihirisho tosha ya kwamba hakika una uwezo wa kuangusha kuta zote ambazo zinatuzunguka na kutuzingira maishani mwetu. Lakini tunahitaji kuwa uvumilivu, tunahitaji kufuata maagizo kama vile uliweza kuwaagizia wana wa Israeli, na zaidi tunapaswa kuwa na imani. Mungu, tunakuomba ukaimarishe imani zetu, imani zetu ukapata na kuziinua juu, ili Bwana tukaweze kukutumainia wewe tu na kukutegemea wewe. Na hakika uko na nguvu, uko na uwezo ya kubomoa hata vikwazo vyote ambavyo ibilisi hutuwekea mbele zetu ili tusifanikiwe. Namuombea mtazamaji yule, Bwana ukampiganie kuta zote ambazo zinamzingira zinazomfanya asiendelee na mbele, ukaziangushe katika jina la Yesu Kristo, ili neno likaweze kutupa nguvu, kutuimarisha na kutupa tumaini, maana tumaini letu ni kwako tu. Libariki neno lako na umbariki mtazamaji yule, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Bwana akubariki, Bwana akuonekanie, Bwana akupiganie katika kuta zote ambazo zimekuzunguka. Amina, amina.
Naam. Asante, asante, asante. Shukrani sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Hakika umeweza kutubariki sana kupitia neno la Mungu kwenye kitabu cha Joshua 6. Tumeweza kusoma mambo mengi na tukaona ya kwamba kwa imani kuta zitaanguka. Ni sijui ni kuta gani ziko mbele yako, sijui ni mambo mangapi na vikwazo gani zilizo mbele yako. Mungu ako na uwezo wa kuweza kuziangusha kwa sababu yeye ni Mungu asiyeshindwa. Kuta ambazo unaziangalia na unaona hizi kuta haziwezi kuanguka, na kuaidia kwamba Mungu yuna uwezo, Mungu yuna uwezo wa kuweza kuangusha kuta zote. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, hili neno ambalo limetujia asubuhi ya leo, neno ambalo limetupatia mwangaza, limetupatia nguvu, na tukajua ya kwamba kuta zilizo mbele yetu, hata ziwe kuta za aina gani, zitaweza kuanguka, kwa sababu kuta ni majaribu, ziwe ni majaribu, iwe ni kuta za magonjwa, iwe ni kuta za aina gani. Mpenzi mtazamaji, Mungu yuna uwezo wa kuweza angusha kuta zote ambazo zinakusumbua. Hivyo basi, kama ungependa huyu Yesu aangushe kuta ambaye anatuokoa, na Yesu anatuokoa bure. Mungu anakupatia uwezo uokoke bure. Na kama umepokea hii sauti na umeweza kusikiza na ukaamua kupeleka maisha yako mbele ya Mwenyezi Mungu, sema haya maombi yangu nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mikononi mwako nikiamini mimi ni mwenye dhambi, sifai machoni pako. Futa jina lako langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, maana nimeokoka na kuamini kupitia jina lako. Kwa Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Amina. Asante mpenzi mtazamaji, umeokoka. Sasa tafuta kanisa ambalo litakulea kiroho, tafuta mchungaji ambaye atakulisha kiroho, na utazidi kuinuliwa na utazidi kuona mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakitendeka ndani ya maisha yako, na kuta zilizo mbele yako sitaweza anguka, kwa sababu yeye ni Mungu asiyeshindwa na milima yoyote na magumu yoyote ambayo Mungu yuna uwezo kuweza tatua na kuondoa shida zote ambazo unapitia. Basi hadi hapo kesho tutakapokutana tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, ni mimi wako hapa Mchungaji Stefano Muli Kivuva kutoka MBC Kikambuani Milimani Iveti, nikikuahidi kuwa kwa majaliwa tukutane papa hapa ndani ya nyumba, tukazidi kubarikiwa na tunyunyiziwe manyunyu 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 ya baraka. Barikiwa na Mungu akulinde. Asante.